Jeshi la Sudan limechukua udhibiti kamili wa ikulu ya rais mjini Khartoum leo Ijumaa Machi 21, 2025, ambapo video na picha zimeonyesha wanajeshi wakishangilia huku bunduki zikiwa juu kwa furaha ya ushindi. Jeshi hilo linachukua ikulu kutoka mikononi mwa vikosi vya msaada wa haraka, kwa kifupi RSF, ambao walikuwa wanaidhibiti ikulu hiyo na hivyo kuashiria mabadiliko makubwa katika mzozo wa miaka miwili ambao unatishia nchi hiyo kusambaratika. Vyombo vya habari nchini Sudan vimeripotia kwamba hiyo ni moja ya mafanikio makubwa katika vita vya miaka miwili vilivyotishia kusambaratisha nchi hiyo, ambapo msemaji wa jeshi Nabil Abdallah amesema jeshi limedhibiti pia majengo kadhaa ya wizara, na mnukuu, anasema vikosi vyetu vimeharibu kabisa wapiganaji na vifaa vya adui na kukamata vifaa na silaha nyingi, mwisho wa kunukuu. Itakumbukwa kundi la wapiganaji wa RSF lilifanikiwa kuidhibiti ikulu na sehemu kubwa ya mji mkuu wa wakati wa vita ya mwezi Aprili 2023, lakini vikosi vya wanajeshi vya Sudan katika miezi ya hivi karibuni vimerudi na kuelekea ikulu karibu na mto Nile, na leo vimefanikiwa kuichukua ikulu hiyo. RSF inashikilia udhibiti wa baadhi ya maeneo ya Khartoum na eneo la Omdurman pamoja na magharibi mwa Sudan ambako inapigania kutoa ngome ya mwisho ya jeshi huko Darfur Al-Fashir. Pande zote mbili zimeapa kuendelea kupigania sehemu iliyobaki ya nchi na hakuna juhudi zozote za mazungumzo ya amani zilizotekelezwa. Baada ya kuidhibiti ikulu, jeshi lilikuwa likifanya msako katika maeneo yanayozunguka ikulu kuwasaka wanajeshi wa kikosi cha RSF. Baada ya takriban miaka miwili ya vita, RSF inadhibiti sehemu kubwa ya magharibi mwa Sudan na sehemu za mji mkuu wa Khartoum, lakini imekuwa ikipoteza maeneo kadhaa katikati mwa Sudan. Kundi hayo mawili ya kijeshi yalifanya mapinduzi mwaka 2021 yakiondoa mpito kwa utawala wa kiraia, na vita vilizuka mwezi Aprili 2023 baada ya mipango ya mpito mipya kuzua mzozo mkali. Vita hivyo vimesababisha kile ambacho Umoja wa Mataifa unakiita mzozo mkubwa zaidi wa kibinadamu duniani, huku RSF na jeshi wakituhumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu.
والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين. اليوم 21 رمضان، 21 مارس 2025، من داخل القصر الجمهوري.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.